Na siye tutaenda turudi Afrika, rudia rafiki, rudia. Na siye tutaenda turudi Afrika, rudia mutoto, rudia. Na siye tutaenda turudi Kamita, rudia rafiki, rudia.
Wapendwa wasikilizaji wa redio na televisheni ya taifa RTNC Goma, karibu kwa kipindi kenu kipendelevu Mchanganyiko Maalum. Mchanganyiko Maalum ni kipindi kinawajia kila siku kama hii tangu saa hii hadi saa ile kupitia antene za RTNC Goma, Radio Television Nationale Congolaise, Station de Goma. Hapa ni jijini Goma. Ndani ya studio mwenyekiti, yani mtangazaji ni mimi wenu mzee Musafiri Mulopwe, kwa majina za nyumbani na jina za ukoloni naitwa Mustafa Kemali. Mchanganyiko Maalum leo tutazungumza nini? Jo lo cheza. Sisi kazi yetu ni kuwapasha yale mujue ama yale ambayo munajua lakini mulisahabu, ama yani tuwakumbushe. Leo tutazungumzia nini? Namna gani ndani ya kichwa mujasusi, comment fonctionne la tête d'un agent de renseignement. Haiko minjo niliviandika, nasomaka, kazi yangu ni kusoma kisha na bapasha. Ujasusi yani renseignement ni kazi kuleta uoga, njo kazi yenye iko na mshahara mnono hapa duniani. Ujasusi ni kazi inaweza kukupeleka gerezani bila kosa, kazi ambayo unatumika miaka na miaka bila mtu kuyua, unakuwa prisonnier miezi, mwaka, miaka, et pourtant uko innocent na ukufanya kitu, japokuwa uko agent de renseignement. Na wakati unafungiwa juu kwa agent de renseignement, uko tofauti na wafungwa wengine, juu hauna plaignant na hauyue sababu gani uko mabusu. Ujasusi ama kazi ya renseignement ni kazi yenye inaweza kukutuma kanisani, hekaluni ama musikitini, japokuwa hauna ile imani. Alafu unafikia hatua ya kukuwa mubaraza la wachungaji, watumishi ama mubaraza la mashehe ama maulama, na unapanda mazabau ama mumbara, unanja ubiri kwa sababu upate habari ambazo servisi yenye natumikia ilikutuma. Kazi ya bumaneko, ujasusi ama busia inaweza kukupeleka kutitre ama kufonksio fulani, sawa kwenda lomba kazi yenye haupende ili upate habari zenye uko natafuta. Kazi ya renseignement, ujasusi, ni kazi pekee duniani inaweza kukutumu tende mambo ambayo haukuwazia kama unaweza yafanya, ila utavumilia mpaka unapopata habari zenye ulienda tafuta. Kazi ya ujasusi ni kazi inaweza kusababisha kutolewa tangazo, ni communiqué nécrologique kama ulisha kufa, ili ufike ama upate habari ambazo pei yako, yani nchi ilikutuma. Na wenye kufanya hivyo ni hizi maservise kabambe kabambe za renseignement za kudunia, hapana hizi za hapa nyumbani kwetu barani Afrika. Ni kazi ambayo inaweza acha unageuka mgonjwa wa kichwa, yani bali mwenye banita benda wazimu, unakuwa mulevi mbalaka, hadi kila mtu mwingine anaona namna ulishachanganyikiwa kichwani, unakuwa na comportement nyiko bizarre mpaka benye banakuyua banashangala, japokuwa weye uko mukazi. Batu bengi surtout ba expert en matière de renseignement banetikaka kuchanga makazi. Mutu ulikuwa VIP wa kutembelea ndani ya jipe limousine, lakini unahamia mu province ingine ama mu nchi ingine, unakuwa unashinda mubarabara kushona viatu, yani unageuka cordonnier. Mwingine alikuwa hali ya chini, lakini kesho unamkuta iko servant, yani hotelier mu hotel ya 5 étoiles, junjo kwenye kunafanyika kama réunion za batu ambapo gouvernement ama serikali inatafuta kwa ma vrai info, yani renseignement yabo. Kazi ya ujasusi ni kazi ambayo mutu kuitumika hali miaka mingi na hakuna mtu mwingine mwenye anayo vwara tamuko mapasa lipasa lako hata yuwaka kama kwa agent de renseignement. Bien sûr muinchi ambazo haiko kama hapa kwetu barani Afrika, mahala ambapo unakuta mutu iko agent de renseignement, unakuta yeye kwenye anapita inakuwa ni publicité, unaniua mie niko mtu wa ANR mfano hapo zamani. Ni kazi ambayo unatumika hakusi hata mwenye anayua, unatembea banaona uko citoyen minuscule, citoyen ordinaire.
Lakini nyakati zilizopita lo, unaniua weye, niko mutu wa ANR, ndakufunga. Japokuwa mutu wa renseignement afungake mutu, akiisha fika commission polisi njo inakuwa kukuzola huko. Niko nazungumza nchi za huko nyuma Méditerranée ama nyuma bahari ya Shamu, Mer Rouge. Kazi ya ujasusi, yani kazi ya renseignement, mtu wa kumuogopa wa kwanza, kumuogopa wa kwanza sana ni yeye mwenyewe. Sababu gani? Anaweza kuwa na secret, yani siri, alafu inakuwa inamuletea boga kwa kuzania kwamba kuko watu wenye walishajua, japokuwa hakuna mwenye alielezea, lakini ile siri yenye anajua yeye peke inamuletea boga. Kazi ya renseignement ni kazi mutu anatumika, alafu nyuma yake kuko batu bakumufiler, yani bakusurveiller mouvement zake. Et pourtant bale batu yeye habayue, juu nabo nyuma yabo kuko bengine kubachunguza, kwa sababu mujasusi mwenyiko mweneo lake, yani huko zamani tulikuwa tunasikia tu bana baita seli ba 05, anakuwaka sous une haute surveillance ya watu wengi benye hajue. Kuko watu wanazania kazi ya ujasusi ni kazi ya shetani. La, hiyo sio mimi nazungumza, ni vitabu bwana. Kazi ya kuweka wengine kwa matatizo. De façon kunaweza proposer mtu mwenyiko ndugu yako ama rafiki yako kumutumikisha kazi ya ujasusi, anakuambia la, naitika nikufe maskini, lakini siwezi kutumika kazi ya renseignement juu ni kazi ya mubaya. Batu benye kutumika kazi ya service de renseignement banajogopaka ako sana, hasa wanawazia ke banaweza naswa wakati wa kuiba ama kutoa siri. Pia wakati anaanja wazia ke hana confiance mbele ya bakubwa yake ya kazi. Kuna wakati un agent de renseignement anakuwaka traumatisé ngambo mbili. Kwanza, wakati anaanja ona namna viongozi wake habana confiance naye, kisha wakati anaremarquer namna banaanja mususpecter kwenye alienda tafuta mahabari, yani marenseignement. Lakini tujiulize, je, kazi ya renseignement inatumikaka namna gani? Japokuwa watu wengi wanaogopa kutumika hii kazi. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum kinapitia kunako RTNC Goma. Enye tuko tunawaeleza haitoke mu mawazo ama reportage zetu, kwani mimi ni mwandishi pia mpasha habari. Enye niko nawaeleza saizi kunako RTNC Goma ilitoka ndani ya kitabu chake Dr. Disila White ambaye ni expert en psychologie. Batu wengi, yani Dr. Basila White, watu wengi surtout les experts en psychologie banamuita clinique psychologique. Ujasusi ni kazi ya kutafuta habari kisiri, yani kinyume na siye waandishi wa habari, yani wapasha habari. Juu siye tunatembeaka na tuko identifiés na kila mtu, hasa kupitia manguo zetu hizi gilets zenye munaona zinaandikwa ko presse, micro, caméra, kasettophone ama zoom, dictaphone, enregistreur. Sisi tunaonekana tuko baandishi wa habari. Habari zetu siye ba journaliste zinapitaka ku radio, télévision na mu magazeti, yani presse écrite, lakini bajasusi habari zabo banazipelekeaka viongozi wao ama serikali zao, na mara mingi information za bajasusi, uniquement information za bajasusi ni kwa usalama ama sécurité ya pays. Tofauti na siye bapasha habari, tasikia tunabambia kuko vaccin, kuko banajenga barabara, tunabieleza. Iko kazi yetu, information zetu na za watu ya renseignement binapishana mbali sana. Juu si hatuna siri, munatuitaka bapoposha, basutwa. Information za watu ya renseignement ziko bei kali sana, inaomba budget kabambe ili mwenye balituma ile mission isiéchouer. Kinyume na sisi bandishi ba habari, banakutuma enda one kwenye biko banajenga barabara ama kilalo fulani, unaenda tu na za moto aller-retour. Hatulombe budget si. Ni transport. Agent de renseignement anapasha kuwa na confiance toka bashefu bake, na wakati confiance inapotea, hana risque ya kupoteza kazi pekee, ila hata maisha yake inaweza fikia mwisho wake tout droit vers cimetière. Raison pour laquelle mutu wa renseignement iko na mshahara mnono ili atumike kazi yake vizuri. Mfano, utakuta mtu kubarabara kazi yake ni kushona biato ama kutengeneza miamvuli hii maparasols, parapluies, lakini iko munyumba ya deux niveaux, batoto yake banasomaka kuma privé za bei kali, bibi yake anavalaka super wax hollandais, bazin riche, Bijoux en or, ila bibi na batoto habayue kwenye papa anatumikaka, anarudiaka limoya mumwezi ama magharibi ama limoya musemaine. Sababu gani agent de renseignement iko na budget kabambe? Utakuta mutu ni rafiki yako, iko mulevi sawa weye, anahabala sawa weye, munachangia sigareti ama bangi na vingine sawa weye, lakini kwa ukweli ule mutu tangu azaliwe familia yake habaya kunywaka pombe, swate ni dini yenye habakunywake pombe, hayavutaka sigareti, hayavuta bangi, ila juu ya habari kwa ajili ya kuokoa taifa lake anakuwa rafiki yako, anakuwa deserere saweye, degamene saweye, objectif apate habari kwako juu viongozi wake walimwambia namna weye njo vraie source ya secret enye gouvernement iko inatafuta. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum kinawajia kila siku tangu sai hadi saa ile kunako RTNC Goma. Ndani ya studio mwenyekiti ni mimi mzee Musafiri Mulopwe, kwa majina ya nyumbani na jina za ukoloni Mustafa Kemal.
Rafiki rudia, nasiye tutaenda turudi Afrika. Rudia mutoto rudia, nasiye tutaenda turudi Kamita. Rudia rafiki rudia, nasiye tutaenda turudi Kamita. Rudia mutoto rudia. Kinkulu kieto, kinkulu kieto, kuna Kongo na beto vutuka. Kinkulu kieto, kinkulu kieto, kinkulu kieto, kuna Kongo na beto vutuka. Nasiye tutaenda turudi Afrika. Rudia rafiki rudia, nasiye tutaenda turudi Afrika. Rudia mutoto rudia, nasiye tutaenda turudi Kamita. Rudia rafiki rudia, nasiye tutaenda turudi Kamita. Rudia mutoto rudia.
Kuna mifano wa jasusi kulingana na kitabu ambacho tulieleza hapo juu. Kama unahitaji marenseignement kuhusu église, kanisa fulani ama mosquée fulani, hawezi kamata mwamini wa hiyo kanisa ile msikiti la pale, viongozi watatafuta mwenyiko na notions za église ama synagogue, alafu banamutuma aanje sali ashike imani hadi kumkaribisha katika baraza la wazee, hadi atafikia kupata na kuya yote, iwe côté ya finance, fonctionnement, comportement vis-à-vis na serikali tawala, kulingana na hiyo balimutuma juu. Saa zingine gouvernement ya hiyo nchi iliona ile église iko inatumika contre sie, inaomba tuyue nani mwenye anashimamia vile vyote, banatuma mutu na mwenye batatuma hata tokea mwele kanisa ni mwenye atakuya. Unasikia, oh, mimi nilihamia mwa kanisa fulani huko kwetu, sio niliokokea kanisa fulani, ama nilisilimu niko kwa msikiti fulani, mudini fulani, yani dini ya Waislamu mfano.
Mutoto rudia.
Hii ni RTNC Goma, kipindi ni Mchanganyiko Maalum. Leo tunazungumzia kuhusu ujasusi. Utakuwa mubisi, taxi, nganda, kisha un agent de renseignement anaanja sija kusema, yani kucritiquer viongozi wa serikali tawala, projet za gouvernement na vingine.
Ile haiko juu ahatarishe venyiko anazuza nao, ila binamupa idée ya kuyua position ya population vis-a-vis na pouvoir ama serikali tawala. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum. Acha tuingie ndani ya kazi ya busia, yani ujasusi ama renseignement. Ni vitabu tunasoma, si tuko bandishi wa habari, kazi yetu ni kupasha. Na hiyo wengi muko munachanganyikiwa sababu na maneno yake Bi Lucia White ambaye iko expert kwa mawazo, yani binadamu, bengi wanamuita clinique psychologique. Ni système ambayo inakubaliwa na watu wamoya juu benye kutafuta zile information haiko ba journaliste sawa mii, kwani habari zabo banaziripoti kwa taasisi, yani maservice za gouvernement ambazo zinakuwa zilibapatia formation spéciale mwa ile domaine. Zile information 95% zinakuwaka juu ya sécurité ama usalama wa nchi. Kinyume na sisi waandishi wa habari, sie ni kupasha gisi mimea ilikomala na vinginevyo. Mubaki chonjo njo mutelewa kindani ndani kisirisiri namna hii kazi banaitumika. Sisi ni waandishi wa habari, kazi yetu ni kupasha. Kipindi ni Mchanganyiko Maalumu, Turudi Afrika. Ndani ya studio mwenyekiti ni mimi mzee Musafiri Mulopwe Mustafa Kemal.
Rafiki rudia, nasiye tutaenda turudi Kamita, rudia mutoto rudia. Kinkulu kieto, kinkulu kieto, tuko umoja mu Kamita. Kinkulu kieto, kinkulu kieto, kinkulu kieto, tukwe umoja mu Kamita. Nasiye tutaenda turudi Afrika, rudia rafiki rudia. Nasiye tutaenda turudi Afrika, rudia mutoto rudia. Nasiye
Je, ujasusi, kazi ya renseignement ni information zinaromba franga mingi sana kuzipata, lakini benye kuleta ama kutafuta zile habari banapasha kuwa ba expert mwa ile domaine. Kila agent wa service de renseignement anapasha kuwa na confiance ya viongozi yake, na maana tulivyowambia, kila agent de service de renseignement anapasha kuwa na confiance ya viongozi wake. Wakati hana ile confiance ya bashefu, iko na risque mingi, à part kurushwa, kufungiwa ama kufukuzwa kazini, iko pia na risque 100% ya kupoteza maisha juu anagarde secret d'État. C'est-à-dire, ukiwa agent de renseignement unapashwa kuwa na confiance ya viongozi wako. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum. Tukiwakumbusha tena, bien que ni kazi ya kutafuta information, habari inapishana na sie waandishi wa habari. Si munajua, eh? Munakumbuka Darubini, Darubini Kali, kuko siri pale, Foko Foko ya zamani, si munaikumbuka? Benye kufata radio ingine RTCT, hamumufatake Rugwagwa, eh? Si ni habari za mumungini njana pana? Yani information zinapishana, zetu za waandishi habari na za wengine kuna tofauti kubwa. Sambamba na haya ambayo tunawaeleza, njo maana agent de renseignement anapasha kuwa na franga mingi sana, yani frais de mission, ili kwenye anaenda tafuta habari, yani renseignement, ajikamate sawa patron vrai mvwama, juu aweze pata information zenye balimutuma na kucréer marelations kwa wenye iko anatafuta kwa habari, yani kwa wenye iko anafile. Mutu wa renseignement ni mutu ambaye hana confiance na mutu yeyote, voire même kiamvuli kyake, hana confiance na kiamvuli kyake. Ila ba expert mwa ile domaine habakwake na niveau d'étude ya yulu, juu benye kubatumikisha njo benye banakuwaka na Njo juu benye kubatumikisha, yani bakubwa ya mabiro, njo biko ba vrai ba intellectuel. Hapa kwetu njo tunabaita par exemple ba Redoke, CCRG mpaka ba AG, bale njo ba intellectuel, lakini bale ba chini chini bale ni batu benye habakusoma, lakini niveau yabo iko yulu zaidi. Ule mwenye iko sur terrain anaendaka ku mission, yani filature, lakini mwenyewe anajua objectif ya mission yenye iko mu bureau climatisé yenye bashefu banaikala ndani. Kusema kwe vrai CIA, il faut bitu ine, il faut quatre choses. Unapasha kuwa sawa acteur principal wa filme, yani cinéaste. Unapasha jipatia visage yenye unapenda na ile visage ama comportement ifanane na benye unaenda tafutako habari. Unapasha kuwa vrai caméléon, yani sa ni sa unashanje, unakuwa kwa haba japokuwa balikuwa banakwazia uko hivi. Ya pili, unapasha kuwa na langage sawa ya bacommerçant, c'est-à-dire marketing. Juna kutaka mtu wiko anakuwa kukuzisha viatu anakwambia leta tu nili, na hii kiatu sikikurangura vile ni juu sina vya kukula kwangu, leta tu vile, japokuwa Samuel kiatu anakupatia kinabanduka, anakupakala njo gisi aba batu banakwaka. Ya tatu, anapasha kuwa vrai conseiller mu société. Kama kuko lubanza, yani kama kuko problème mu quartier, weye njo banachagula ukwe conseiller. Eske unajua namna munganga wa ku centre de santé mentale tulizo letu mfano, namna kila mtu anamutumainiaka, njo vile un agent de renseignement anapasha kuwa espoir ya entourage yake. Unajua sababu gani? Psychologue ndiye mtu pekee duniani anaambiliwaka ukweli yote kushinda maître avocat mwenye iko anasambia criminel. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum. Ndani ya studio mwenyekiti ni mimi mzee Musafiri Mulopwe Mustafa Kemal.
Kunako ngona beto vutuka. Na siye tutaenda turudi Afrika, rudia rafiki, rudia. Na siye tutaenda turudi Afrika, rudia mutoto, rudia. Na siye tutaenda turudi Kamita, rudia rafiki, rudia. Na siye tutaenda turudi Kamita, rudia.
Kazi ya renseignement hasa kungazi za taasisi kubwa duniani kama CIA ya Amerika, KGB ya Urusi, MI6 ya Uingereza, Mossad ya Wayahudi, kuna kuwaka bale benye kuitwa double agent. Aba ni batu ba hatari sana. Amerika yani CIA, agence secret ya Amerika, CIA yani FBI na vingine, inaweza kukutuma kuinfiltrer Russie, lakini wakati Moscow inakunasa, kuliko kukufunga ama kukuua, inakupa mission ya kuwatafutia na kuwapatia marenseignement d'État za Washington. Yani anatumikia service mbili tena bote anabapatia ma vraie information. Danger gani sasa mutu wa hivi, yani ba double agent, double agent anakutana nayo mukazi? Wakati pays ilimupatiaka mission ya kwanza, siku inayua namna uko double agent, uliufanya mission balikutuma na unapana tena siri ya nchi kule kwenye balikutuma, lo lwako haluko. Lakini aba batu banapewa mshahara mnono, pays mbili zikulipe juu bapate information, ha, ni pesa nyingi. Wabingwa yani ba expert kubwa kwa hii kazi ni wale wenye kutumika na magroupe za oppression ya pouvoir ama magroupe de terroristes. Ni batu banatumikaka avec prudence sana, banakwaka hange sana mu mission yabo juu njo benye kusaidia utawala na ula kanaswa hakuna kuuliza, na njo utasikiaka banakwambia namna groupe terroriste sawa Al-Qaida, Hamas, Boko Haram ama magroupe armés mwazimwa zinabomoka na kuisha, sababu mwazile magroupe za ba terroriste kuko baja balituma mule banatumika kiterrorisme, lakini biko banatuma habari quelque part ku inchi yenye batuma, na njo maana Aba ni batu banapewa mshahara mnono.
Kinkulu kieto, kinkulu kieto, kinkulu kieto, kuna Kongo na beto vutuka. Na siye tutaenda, turudi Afrika, rudia.
Kabla tumalize kipindi hiki Mchanganyiko Maalum, tuwakumbusha kwamba namna ni kazi ambayo unaanja lakini hauna droit kudémissionner. Unique moyen ya kudémissionner ni wakati unabahatika kutoroka na kwenda en exil en étranger. Tatizo kubwa batu ambayo ya terrain banakutanaka nalo, hasa bale benye balipatiaka mission ya kwenda mu mapays étranger, banamupa mission ya kufata soit opposant fulani, surtout bamumalizie maisha yake mwile pays kwenyiko en exil au profit du pays. Kuko wakati bakubwa ya service de renseignement banafanyaka statistique ya mission zenye balishaka muconfier na kuziréussir, ila anageuka élément très dangereux ku pays. Après débat et délibération, yani bakubwa banaona huyu tulimutuma Russie aliweza mission, tulimutuma Vietnam aliweza, tulimutuma Brazil aliweza, tulimutuma Centrafrique aliweza, tulimutuma hapa aliweza. Banaikalaka pamoja. Après débat et délibération, bio tulifanya, bio tulitendea nchi binageuka zéro, na pale pale banapanga namna ya kukuua ama banatafuta produit chimique, yani poison itakugeuza kizenge mpaka cerveau yako inakuwa sawa on dirait ni omo njo yenyiko mukichwa. Unoko unatembea, hauko mutu, hauna mawazo, hauko mutu. Njo mwa zile mapays mfano sawa Bulaya ama Amerika, unasikiaka mutu iko na 60 kupanda, lakini iko sans abri, iko vrai liboma, mvula inamunyeshea hayuwe kukula mpaka maservices caritatives njo zimushurulikie. À part ile kusema bakuondowe maisha ama bakugeuze kizenge, kuna wakati viongozi wanatambua ubingwa wako, lakini habana besoin yako mukazi, banakutafutia poste muzuri mu maservices zingine za leta. Ile inakuwaka ni makarari. Hapa tunazungumza bya Bulaya, bya hapa kwetu sio gisi vinakuwaka. Kulingana na ripoti za maservices kabambe duniani sawa CIA, Mossad, KGB, MI6, DRM ya Bafrançais, MSS ya China, BGR ya Corée du Nord na zingine, batakwambia namna benye kugawia mwa ile kazi banapataka tatizo ya magonjwa inayoitwa syndrome de la Havane. Hii magonjwa syndrome de Havane ni magonjwa ambayo kulumisha manerfs, kichwa kinaluma, na bengine wakati anatembea unakuta iko anajiogopa ogopa ako na kusikia boga, japo kwiko ye mwenyewe na hakuna mtu mwenye ko pembeni yake. Na kitu kingine kenye service zote za renseignement kudunia banakutania hako kudunia, tasema hata na hapa kwetu ni jusi bayuwaki, ni batu wenye kusema bongo sana, surtout bale benye balishagawia mwa ile kazi. Unaweza kutana na mtu mfano ku Sinyers, unamuuliza kwenye anaenda, anakwambia namu niko na urgence ya kwenda Sake. Kisha mu 5 minutes uko natembea, alikwambia iko mu urgence ya kwenda Sake, unastuka munakutania Kibati pale ku territoire ya Nyiragongo Bukumu. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum kinawajia kila siku kama hii tangu saa hii hadi saa ile. Tulikuwa tukizungumzia namna kazi ya ujasusi inatumika. Sisi kazi yetu ni kupasha, tuko waandishi wa habari, hatuko bajasusi. Kazi yetu ni kupasha. Juu si hatukuwe na siri. Siri zetu munasikia vyote, tuko tunawambia ku radio, hakuna siri, kila mtu iko anasikia. Ndani ya studio, mwenyekiti pia mtangazaji wa kipindi hiki ni mimi mwenu mzee Musafiri Mulopwe, mzee Mustafa Kemal. Kutane kila siku kama hii tangu saa hii hadi saa ile. Nasema bye bye, nikiwaambia turudi Afrika, turudi Afrika.
Kinkulu kieto, tuko umoja mu kamita. Kinkulu kieto, kinkulu kieto, kinkulu kieto,